J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Another Sport Info, zile stories za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa zaidi kuelekea ile siku ya tarehe 20 mwezi huu wa 4 2024, derby ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Na kikubwa sana tumeona maandalizi vile ambavyo yanaelekea. Young Africans wamezindua hamasa leo. Afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe leo ameongea vitu vingi sana, kikubwa akihamasisha wananchi kununua tickets na kwa wale ambao wako mkoani pia kuweza kufanya hivyo kwa sababu yawezekana tickets zikaisha. Na jana alituinform kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba tangu itangazwe vile viingilio au zile bei za tickets na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, tayari VIPA walikuwa wameshanunua watu 115. Yani tangu jana tu pale ambapo wametangaza watu 115 walinunua ticket kwenda kutazama mtarange huu ambao unachezwa tarehe 20 mwezi huu Aprili 2024. Sasa hivi wametupa taarifa mpya kwa update zaidi, lakini kikubwa Ally Kamwe pia leo alituhabarisha kupitia press conference ya uzinduzi wa hamasa kuelekea mchezo huo, kwa sababu Young Africans wanaotumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani. Ally Kamwe aliongea vitu vingi sana ambavyo naweza nikakupitisha kama in case haukuweza kutazama press conference hiyo au kuisikiliza kupitia vyanzo mbalimbali vya habari. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa Ally Kamwe leo alizungumza akisema kwamba VIPA bwana inaenda kutamatika, lakini kikubwa sana wale ambao wanatokea katika mikoa ya mbali, nikimaanisha mikoa mfano kama Mwanza, Kagera, mkoa wa Kigoma, waweze kukata tiketi mapema au kuweka oda yao mapema ili pale ambapo wanawasili katika jiji la Dar es Salaam waweze kuwa na tiketi zao. Sio wanafika Dar es Salaam wanapata shida nyingine na wanaishia kutazama mchezo wa derby, derby ya Kariakoo, derby bora Afrika kwa hivi sasa, huwezi kuacha kuitaja hii derby, wanaitazama kwenye TV. Wakati wangekuwa hata huko mkoani wangeitazama kwenye TV. Malengo yao makubwa kufika Benjamin Mkapa ni kuitazama burudani hiyo. Akaweka namba ya simu, lakini pia pale ambapo wale ambao hawapati nafasi ya kwenda kwenye vituo vya kununua tiketi labda kwa maofisini, wanaweza kuweka oda yao tiketi ngapi, then hiyo namba ndio wakabook kuweka oda. Ally Kamwe huyu hapa, msikilize mwenyewe kitu ambacho alikuwa anakiongea.
Sisi kama Yanga tumekuja na utaratibu mmoja. Tunataka hizi tiketi za VIP. Kuna watu najua hapo kwenye maofisi, mataasisi mbalimbali, pengine wanakosaga fursa ya kwenda kwenye vituo, labda hawajafahamu vizuri mfumo wa kununua tiketi kupitia mtandao, njia za simu. Sasa niwaambie, tunatoa namba ya simu. Hii namba muiandike hapo. Hii namba ni kwa ajili ya mataasisi yote, makampuni yote ambayo wana Yanga mpo humu ndani. Sasa msisumbuke tena. Iandike hii namba pembeni, pigie, alafu tupe oda ya tiketi mnazotaka hapo kwenye taasisi yenu. Bwana, sisi tuko bandarini, tunataka tiketi 200, tusumbuke. Tupigie, tutakutengenezea tiketi zako, tutakuletea hapo hapo ofisini kwenu mlipo. Kwa hiyo wana Yanga ambao mko maofisini, ambianeni kwamba mechi hii Yanga wanakuja tulipo. Yaani tunawafuata mlipo. Kwa hiyo hataki mpate shida. Namba moja, kwanza kusanya oda ya wana Yanga ambao mpo nao hapo. Kusanya oda zao. Alafu ipige namba hii, iambie tupo kampuni fulani, tunataka hizo tiketi za VIP tuzipate. Utakatiwa tiketi zako na utaletewa kwenye ofisi yako. Lakini pia wanachama wa Yanga ambao wanasafiri kutoka mikoani wanakuja kuishuhudia Kariakoo Derby siku ya Jumamosi. Kwa mwamko huu na kwa tamaduni ambayo tuko nayo, wengi wakata tiketi siku ya mchezo, mnaweza kuta mmesafiri kutoka mkoani mmekuja Dar mkakosa tiketi. Kwa Kwa na nyie pia itumieni namba hii. Wenye viti wa matawi mnao organize safari kutoka mikoa mbalimbali Jumamosi pia Dar es Salaam, itumieni hii namba 0714 12 84 87. Wasiliana na afisa wa Yanga, waambie sisi ni tawi fulani, tuko Njombe, tuko wapi, tupo Mwanza, tupo Kigoma, tunakuja kwenye mechi, tuna wanachama 100, tunaomba tiketi 100 zihifadhiwe. Hatutaki mwana Yanga anatoka mbali aje ateseke Benjamin Mkapa. Kwa pia na wewe kiongozi ambaye unaratibu safari, namba hii ni muhimu sana. Usipandishe watu kwenye gari kama huna uhakika wa tiketi zao.
Huyo ni meneja wa mawasiliano klabu ya Young Africans ALIKAMWE akizungumza na waandishi wa habari akitoa info juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa, tahadhari mapema kwa wale ambao wanahitaji tiketi na wanatokea mbali au hawana muda wa kufika katika vituo vya kukatia tiketi. Lakini story kubwa ni kwamba kupitia ukurasa wa Young Africans wametuhabarisha kwamba tayari tiketi za VIPA ambazo walikuwa kizinadi tayari zimeisha, yani sold out VIPA katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao utaopigwa tarehe 20 mwezi wa 4 2024 saa 11 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari zimetamatika. Na ALIKAMWE pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema wazee wanaitaka dabi, akicheka kwa sababu yeye leo ametu inform kwamba leo ni wazee day, wazee wa Yanga. Yani leo wamezindua wazee day kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 20 mwezi wa 4 2024. Tayari VIPA imetamatika au VIPA tayari imeisha. Kikubwa zaidi sasa mashabiki wa Young Africans waendelee kununua tiketi za VIPB, VIPC, machungwa pamoja na mzunguko. Hebu nipe maoni yako kwa unavyoiona hii dabi. Dar es Salaam Young Africans ambao wako nyumbani wataujaza uwanja upande wao kwa 100% na mpaka kuchukua nafasi za City ambazo za watani wao Simba Sports Club, kama walivyofanya Simba katika mchezo uliopita wa dabi ya Kariakoo ambapo wao walikuwa nyumbani waliujaza kwa asilimia kubwa, 100% upande wao ambao siku zote huwa wanakaa Simba Sports Club ndani ya Benjamin Mkapa. Young Africans wakionekana wachache, japokuwa walipata ushindi mzuri wa mabao. Tunakumbuka mabao 5-1, Young Africans aliibuka mshindi yeye akiwa kama mgeni kikanuni katika dabi ya Kariakoo. Nadhani ataweza kulipa kisasi au kuvunja rekodi hiyo ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hatua hii kwenye ungo hii ya pili katika NBC msimu wa mwaka 2023-24, yeye akiwa kama mwenyeji. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule inatoa michepuo ya science, biashara na sanaa kiujumla, lakini pia wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.